Kulingana na vile umeniuliza, hiyo kitu ya
Hivyo tuiangalie kwa hii miaka ingine imebaki, kaunti yenye iko mbele sana, hata venye tunaona tunaangazia makaunti jirani, ukiangalia mahali kama Western Bungoma ina maendeleo, ingawaje wanasema Lusaka mawili bado sijui nini, lakini kwa maendeleo ako mbele. Ukienda mahali
Nikumbuka vizuri, Moi alikuwa anakuwa na mgomo ya wiki moja, hii ingine watu wamerudia kazi.
Danganya kwamba wakifanya kampeni ya 2013 wakatuambia tunataka cover na yeye ni president wa hapa karibu na sisi, hatutaenda tena mpaka Nairobi tukitaka mswada yoyote, lakini hatukuona kitu kama hiyo.
Mpenzi mtazamaji wa ITV, karibu kwenye kipindi chetu cha Hisia Mseto ukiwa nami Daniel Simiyu. Leo hii tumeweza kukuandalia makala maalum kuhusiana na haya masuala ya ushirikina na viongozi au wanasiasa kufanya kampeni makanisani. Je, wewe kama Mwanakenya una hisia zipi? Waweza kutuma hisia zako kwenye ukurasa wetu wa Facebook Imani Television, na pia waweza kutufuata kwenye Twitter @ImaniTelevision_KE. Wacha tuungane na mwanahabari wetu John Kiragu akiwa mji wa Kitale, maeneo yanayoitwa Lions, aweze kutupa hisia za Wanakenya wanasema vipi kuhusiana na hili swala la viongozi kufanya ushirikina au wanasiasa kuenda kwenye ushirikina, hasa ukiangazia kwamba nchi yetu ya Kenya hufanya uchaguzi kila baada ya miaka 5, na wakati huu wa siasa, siasa zimekaribia, tunaweza kuona kuna mabango yanayojitokeza kwamba kuna nguvu, mtu mwenye nguvu anayeweza kufanya uweze kuingia kwenye uongozi. Je, wewe kama Mwanakenya unaweza ruhusu hayo yaweze kufanyika na hao viongozi wetu ambao wanapania kuwa viongozi?
Tumetembea katika eneo nzima la Lions ambapo tumeweza kutangamana na wananchi tofauti ambao wako na maoni tofauti, na wengine wao sio maoni tu, bali hata pia wanahisia. Kwa hivyo hapa nyuma yangu kuna mmoja wao ambaye ataenda kutujulisha ya zile hisia ambazo wako nazo kuhusu swala nzima la jinsi ambavyo haswa viongozi wameweza kujitokeza na kuenda kutafuta nguvu fulani, sijui ni zita za ushirikina ama ni zita namna, lakini hebu tusikie tu jinsi walivyokuwa wakitaka kusema.
Kile mimi naweza nikasema ni kwamba wale viongozi kama hao hatustahili kuwachagua kwa maana mwanzo wameshageuka maadili ya Mungu. So upande wangu mimi ningependa kuambia wananchi ya kwamba kama iwapo mtu ataweza kutumia vitu za aina hiyo, usiweze kumchagua, kwa maana ina maana kwamba amegeuka maadili ya Mungu. Yeah.
Na je, iwapo kuna kiongozi fulani ambao unamjua na ametoka kanisa fulani ama pia ni kiongozi tu yoyote ambaye anaomba aruhusiwe kufanya kampeni zake kanisani ndani, sijui wewe unaonelea vipi? Ni vizuri tuwape nafasi kanisani ama ikuwaje? Lakini
Kampeni kanisani yakubalika, kwa maana watu wote wanapatikana kanisani, so akipatikana mahali pale naombe kura si mbaya. Yeah.
Asante sana, asante sana ndugu yangu, nashukuru kwa maoni yako.
Jambo ambalo naweza sema ama kuchangia mchango wa siku ya leo, tangu mwanzo wakati dunia ilianza, kiongozi mimi najua Mungu mwenyewe ndio huwa anafanya nini, anachagua. Sababu ni nini? Unaona watu kama akina Daudi, Solomon, wote hao ni Mungu alifanya nini, alikuwa amechagua. Sasa watu wa viongozi ambao wanaenda kwa waganga, ambao wanaenda kwa watu yeyote, kiongozi ni Mungu anachagua na ni mwenye anaamini Mungu ndiye atafanya nini, atapita. Lakini uongozi wa kwenda kwa waganga ati upite, hiyo hata naweza watangazia ukweli, haiwezekani. Kiongozi hata mwenye atatuongoza mwaka huu wa nini, watakaochaguliwa tayari Mungu amefanya nini? Sisi kama wananchi ni ile tu tunaenda kufanya nini, kuweka muhuri, kujisumbua, lakini kiongozi amefanya nini? Ameshachaguliwa na ametiwa mafuta. Viongozi wenye tuko nao ndio walikuwa waongozi. Sasa hata wenye tutakuwa nao pia, maoni yangu nasema ni Mungu huwa anafanya nini. Kwa hivyo kwenda kwa waganga ni kujichokesha bure, hati kutafuta kura ama nini, hiyo ni kujichokesha bure, kuharibu pesa yao, kuharibu masaa yao. Lakini mtu akisimama na apiga kampeni yake vizuri kama kawaida, sababu hiyo ndio mtindo yetu, Mungu atamchagua.
Lakini kwenda kwa waganga mimi sioni maana hata kidogo. Kwa hiyo mimi niko kinyume naye. Kiongozi ni Mungu.
Hasa kwetu katika kanisa letu la Redeemed Gospel, hiyo kuingiza wanasiasa katika kanisa ndio tunajua hiyo iko, lakini kanisa letu haikubali vitu kama hiyo kuingia kwa ndani ya kanisa na kuomba. Ikikuja maombi ni sawa, lakini kwa sababu ya kura sisi tuko nje kidogo. Kwa hiyo sababu hapo ndani tunamtambua Mungu. Ni nyumba ya Mungu, lazima tupeane heshima kwa Mungu.
Na wale ambao huenda wanaendea nguvu za kishirikina ili kujiendeleza, maoni yako ni yepi kuhusu wale watu?
Nadhani hasa kama mimi sijawahi kutana na jambo kama hilo, lakini kwangu naona si vyema, maanake najua ya kwamba Mungu anaweza kila jambo. Mbona unaenda kwa vitu kama ya ushirikina? Naona hiyo ni sawa. Chukua Mungu atuongoze kwa kila jambo, kwa sababu kiongozi huchaguliwa na Mungu, sio binadamu.
Wenye wanaenda ushirikina wastahili kuja kanisani, kwa sababu kitu ya kwanza, kanisa ni madhabahu ya Mungu. Hiyo ni kuharibu madhabahu ya Mungu. Na kwa sababu wakiingia kanisani watakaa pale kama washiriki wengine, wataka kusimama mbele ya madhabahu, na hiyo ni kuharibu madhabahu ya Mungu. Wakitaka hii kuongea kuhusu kura, sera zao, wakutane na watu sokoni, wakutane na watu kwa matanga huko huko inakubalika juu vile watu wako matanga, kila boma iko na madhabahu tofauti tofauti. So wakutane tu huko, lakini si kanisani wala msikitini.
Sawa. Na wale ambao wanaendea nguvu za kishirikina utawaambia namna gani ama unaona namna gani?
Hizo nguvu ndio wataenda iwasaidie saa hii, lakini itafika mahali ishe nguvu. Ikiisha nguvu na hao ndio wanaenda waste, kwa sababu watakuwa wametumia pesa mingi kupata hizo nguvu, lakini zitawasaidia sana.
Na mimi kwa maoni yangu, kwa sababu sisi Wakristo pia tuna haki ya utawala pia. Kwa nini sisi Wakristo tusichague Wakristo wenzetu?
Toa maoni ndugu yangu.
Kama vile wapagani pia wanachagua wapagani wenzao, wezi wanachagua wezi wenzao. Sisi Wakristo pia tuna nafasi nzuri ya kuchagua Mkristo mwenzetu atuwakilishe katika uongozi.
Mmeweza kutazama hisia za Wanakenya. Je, wewe una hisia zipi? Pia waweza kutoa hisia zako kwa kutuma hisia zako kwenye ukurasa wetu wa Facebook Imani Television, na pia waweza kutufuata kwenye Twitter @ImaniTelevision_KE. Hadi wakati mwingine kwenye Hisia Mseto.
Hivyo tuiangalie kwa hii miaka ingine imebaki, kaunti yenye iko mbele sana, hata venye tunaona tunaangazia makaunti jirani. Ukiangalia mahali kama Western Bungoma ina maendeleo, ingawaje wanasema Lusaka mawili bado sijui nini, lakini kwa maendeleo wako mbele. Ukienda mahali.
Nikumbuka vizuri, Moi alikuwa anakuwa na mgomo ya wiki moja, hii ingine watu wamerudia kazi.
Danganya kwamba wakifanya kampeni ya 2013 wakatuambia tunataka gavana, yeye ni president wa hapa karibu na sisi, hatutaenda tena mpaka Nairobi tukitaka mswada yoyote, lakini hatukuona kitu kama hiyo.